Nikana nikarudi. Alafu wakati narudi nikakutana na dada yangu. Dada yangu akaniambia, Pasco, unataka kumuua mama kwa sababu ya mali? Nikamwambia, dada, uelewi, kausha. Mimi nampenda mama kuliko unavyonieleza. Sijawahi kuwaza kumuua na sitakaa nimuue. Kumbe mganga alipokuwa ananipa maelekezo, ningeingia huko ningeua mama. Kuna watu wameua wazazi wao, wameua watoto wao bila wao kujua. Leo nakuita Mtanzania, leo nakuita mtu wa Galilaya, leo nakuita mtu wa Mungu. Ingia ndani ya nyua za Bwana, Bwana akuongoze, Bwana atawale, Bwana akumiliki. Bwana akikumiliki utakuwa salama, na usalama wako, nataka nikwambie kanisa, uko ndani ya mwanaume mmoja anaitwa Yesu mtenda miujiza. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni siku ya leo tukazidi kujifunza neno la Mungu, na siku ya leo tunaenda kujifunza kutoka kitabu cha Isaya 32 mstari ni ule wa 10 kuendelea, na nitasoma ili tuweze kujifunza neno la Mungu na tuweze kujua jinsi ya kuweza kumshinda adui. Inasema, maana mtataabishwa siku kadha wa kadha zaidi ya mwaka, enyi wanawake mliojikinai, kwa sababu mavuno ya mizabibu yatakoma, wakati wa kuvuna vita vya mashamba hautakuja. Tetemekeni enyi wanawake wenye raha, taabikeni enyi msiokuwa na uangalifu, jivueni, jivueni, jivueni nguo zenu kabisa, jivikeni viuno nguo za magunia. Watajipiga vifua kwa ajili ya mashamba mazuri, kwa ajili ya mzabibu uliozaa sana. Juu ya nchi na watu wangu itamea michongoma na mibigiri, naam juu ya nyumba za furaha katika mji ulio na shangwe. Maana jumba la mfalme litaachwa, mji uliokuwa na watu wengi utakuwa hauna mtu. Kilima na mnara utakuwa makao ya wanyama milele, furaha ya punda mwitu, malisho ya makundi ya kondoo. Hata roho itakapomwagwa juu yetu kutoka juu, hata jangwa litakapokuwa shamba lizaalo sana, nalo shamba lizaalo sana litakapohesabiwa kuwa msitu, ndipo hukumu itakaa katika jangwa, na haki itakaa katika shamba lizaalo sana. Na kazi ya haki itakuwa amani, na mazao ya haki yatakuwa ni utulivu na matumaini daima. Na watu wangu watakaa katika kao la amani, na katika maskani zilizo salama, na katika mahali pa kupumzikia penye utulivu. Lakini mvua ya mawe itakunya wakati wa kuangushwa miti na misitu, na huo mji utadhilika. Heri ninyi mpandao mbegu kando ya maji yote, na kuiacha miguu ya ng'ombe na punda waendao kokote. Bwana Yesu asifiwe. Neno linatufunza mambo mengi, na tukisimama katika Mungu tutaweza kushinda, maana tunaambiwa tuvivue vyombo vya hadhari vibaya na tuweze kusimama katika neno lake, na tutakuwa na amani tukienenda jinsi neno lake linavyotuagiza, na jinsi tukiwa kazi, maana kazi ya haki itakuwa amani, na mazao ya haki yatakuwa ni utulivu na matumaini daima. Bwana awabariki mpaka kipindi kingine. Shalom.